Rayvanny ameshare video kwenye page yake ya Instagram akionyesha orodha ya magari ambayo anayamiliki. Magari matatu kama ambavyo unayaona, na G Wagon hii ambayo ipo katikati ameinunua hivi karibuni. Alishare pia kwenye page yake ya Instagram kuonyesha mashabiki zake kwamba ameongeza gari, na nafikiri hii ndo gari yenye thamani zaidi katika hayo ambayo anayamiliki. So ameshare video hii kwenye page yake, kama unavyoona gari ziko ofisini kwake pale Next Level Music, alafu ameandika all white. Sasa hivi hata nikiwa na baiskeli lazima iwe nyeupe. Hashtag Chui Wagon, hashtag Chui Convoy. Ana msafara sasa hivi kila anapokwenda basi lazima magari yote haya matatu yanakuwa kwenye ule msafara wake. Like anajaribu kuupgrade pia kukuza brand yake, kwa sababu ukiangalia hizi gari ni za thamani kubwa sana, hela nyingi zimewekwa hapo, na kwa level ya usanii ambayo amefikia sasa hivi ni vitu ambavyo anahitajika kuwa navyo kwenye muziki ili kuendelea ku maintain ukubwa wa brand yake na mambo mengine kama hayo hapo. So sasa hivi anajiita Chui Wagon, mwendo wa convoy tu, anapo pull up sehemu basi lazima msafara wa magari, walinzi na vitu kama hivyo, inakuwa mambo kama hayo yanafanyika. So kwenye comments hapo watu wengi wanampongeza kiukweli, kwa sababu sio jambo rahisi. Gharama ya G Wagon, unajenga nyumba, na sio tu nyumba, nyumba ya kifahari kabisa. So mwana akachukua nyumba akaiweka, anatembelea. Nimeona Eliud Samuel ameandika na Mama J naye, Rayvanny kacheka. Nafikiri anaulizia hapa kuhusiana na issue ya Faima vipi? Anamnunulia gari ama atamfanya naye awe mweupe kama haya magari ambayo anayamiliki. Baba Levo amekuja kuweka emoji ya moto hapa. Nimemuona pia Malaika Cute amepita kuweka comment, na mashabiki nao wengine wengi sana ambao wamekuja kumpongeza Rayvanny Vanny Boy. Anafanya haya wakati ambapo tayari kumekuwa kuna maneno mengi ya kwamba Rayvanny kama muziki ndio hivyo, anakuja anatoka, anakuja anatoka, performance yake sio kama ile ambayo ilikuwepo miaka miwili labda nyuma. Lakini nafikiri in terms of numbers Rayvanny bado yuko pale, anaingiza pesa, anafanya vizuri, na maisha yanaendelea. Labda tu mazoea ambayo pengine watu wameyaweka kwenye muziki wake yanafanya waone kama jamaa bado mambo labda kadri siku zinavyozidi kwenda hayajakaa vizuri, lakini kiukweli ukiangalia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri na he's making a lot of money kupitia muziki wake. So ndio hivyo, ameamua tu kushare leo video hii kuonyesha orodha ya magari ambayo anayamiliki na kuweka wazi kwamba sasa hivi yeye ni white boy, ikiwa hata anamiliki baiskeli tu lazima itakuwa ni ya rangi nyeupe. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.